Baada ya klabu ya Yanga kushirikiana na wadhamini wao GSM kupitia GSM Foundation kufanikisha zoezi la kuweza kutoa msaada kwa kituo ambacho kinahusika na kulea wazee hapa maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam. Hapa ninaye ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Tazungumza naye walau mawili matatu ili kuweza kufahamu kutoka kwake. Bumbuli, habari yako?
Salama, kwema ndugu yangu.
Salama kabisa. Na kwanza ni kupongeze sana klabu ya Yanga kwa hiki ambacho mmekifanya. Wakati unazungumza pale nilikusikia ukigusia kwamba ibara namba 1 ya katiba ya Yanga inaelezea kuhusiana na swala la kugusa kwa jamii. Hii inatoa tafsiri gani kwa klabu hii ambayo yenyewe imekuwa ikijielezea kwamba ni klabu ya wananchi?
Ya, hii inatokana na namna ambavyo klabu ya Yanga ilianzishwa na kuundwa. Klabu hii ilitokana na chagizo kubwa la mapambano ya uhuru. Kwa hiyo na ilitokana na wananchi wanyonge. Umeona? Kwa hiyo hili wakaliweka kwenye katiba. Na kumbuka kwamba Young Africans ndio ilikuwa klabu ambayo tukicheza michezo zamani huko wakicheza michezo wakisaidia pesa kwenye kuwapa TANU, kuchangia michezo pamoja na timu ya African Sports ya Zanzibar kwa ajili ya kuwapa ASP, kwa ajili ya kuviwezesha vile vyama kupambania uhuru. Lakini sio tu kwa Tanzania, hata nchi za Kongo, Yanga ina ukaribu sana na klabu ya AS Vita, ukaribu wa kindugu kabisa, hata wa kubadilisha jezi. AS Vita ilikuwa inaitwa The Sharks, lakini baadaye kutokana na mahusiano mazuri na klabu ya Yanga walibadilisha jina na kujiitwa Vita Club, kwa maana ya kupambana, mapambano, na walikuwa wakipambana sana kukomboa Zaire wakati ule. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo tumekuwa na mashirikiano na klabu mbalimbali katika kupambania uhuru. Kwa hiyo hili la kusaidia jamii lipo tangu zamani. Tukirudi nyuma kidogo, tulipoanza upinzani wa jadi ya Yanga na Simba, tulicheza mchezo wa ngao ya hisani, ngao ya Malkia, kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa hospitali ambayo sasa hivi ndio hospitali kubwa ya taifa ya Muhimbili, na sisi Young Africans ndio tulikuwa mabingwa. Kwa hiyo unaweza kuona tangu huko nyuma Yanga imekuwa ikifanya zoezi hili la kuchangia, na hili lipo kwenye katiba ya Yanga, tena lipo katika ibara ya kwanza tangu miaka mingi. Kadri tunabadilika mabadiliko ya katiba, ibara hii huwa haiguswi au eneo hili huwa haliguswi kuondolewa, kwa sababu dhima yake ipo katika mioyo ya wanayanga. Kwa hiyo ndio maana unaona hiki kinafanyika na tunaendelea kutoa misaada hii kwa jamii. Na sasa hivi tumekuwa tunafanya kwa ukubwa zaidi, kwamba tunakuja kwenye jamii tunatoa maelezo kwa ukubwa zaidi, watu waweze kuona. Kwa mfano leo tuko hapa kwenye kituo hiki hapa Mbezi, watu wengine pia waweze kuona kumbe kuna kituo ambacho kinalea wazee. Wazee hawa wanachukuliwa katika mazingira mbalimbali, wengine wametelekezwa na familia zao, wengine familia hazina uwezo wa kuwasaidia mpaka hapo walipo. Kwa hiyo wanachukuliwa wanakuja hapa. Kwa hiyo na wengine watakaowiwa kuja kuwasaidia hawa wazee kwa chakula, kwa mavazi, kama alivyosema mama pale, mwenyekiti wa kituo hiki, kwa chakula, kwa mavazi, basi wazee waweze kufurahi pamoja. Na leo kama ambavyo unaona tumekuja hapa kama Young Africans, lakini kupitia ofisi ya Rais ambaye yeye anazindua program ya Royal Tour kule Marekani, ikiwa ni filamu. Kwa hiyo filamu hii ya kutangaza utalii, naye kupitia ofisi yake ameungana nasi kwa ajili ya kuja kutoa msaada wa kuwapa furaha na hawa wazee, wala waweze kufurahi, furaha ambazo zinaelezea tukio lile ambalo Mheshimiwa Rais anakwenda kulifanya kule Marekani, lakini tukio ambalo tunakuwa Watanzania wote tulisupport kwa sababu linakwenda kutangaza utalii wa nchi yetu, linakwenda kutangaza na utalii si tu kwamba utalii wa wanyama, ni utalii wa maeneo mbalimbali. Wanapokuja watalii watakuta mechi zinachezwa, wataangalia mechi zetu. Wanapokuja watalii watakutana na historia mbalimbali ambazo zipo kwenye klabu zetu. Ni utalii wa kihistoria pia wanaweza wakafuatia. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru pia taasisi ya urais pale Ikulu kwa kuona kwamba wanaweza wakashirikiana nasi pia katika kutoa hii faraja kwa hawa wazee, lakini pia kwa kuona umuhimu wa klabu ya Yanga kama inaweza kusapoti jambo hili ambalo ni kubwa kwa taifa letu.
Na umegusia hilo, na bila shaka hiki ambacho Yanga inakifanya kwa jamii na pengine kina reflect moja kwa moja hata matokeo ambayo mmeendelea kuyapata. Tugusie walau kidogo hali ya vijana kule kambini ikoje, pengine hali za kiafya. Kuna picha zimeonekana kina Feisal, kina Khalid Aucho kama wameanza kurejea hivi.
Ya, wachezaji wameanza kurejea mazoezini. Kwanza kambi ya wachezaji kwa ujumla inaendelea, lakini pia wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi wanaendelea vizuri sana kwa taarifa za kitabibu ambazo tuko nazo. Khalid Aucho amekusha Ingia kwenye program ya fitness coaching. Kwa hiyo yeye tunaamini siku yoyote anaweza akaingia uwanjani na tukamwona amerejea kuitumikia klabu yake ya Yanga. Feisal Salum bado yupo katika eneo la physiotherapy, kwa hiyo yeye bado kidogo inaweza ikamchukua muda kama wiki mbili kwa ajili ya kuwa sawa sawa kurejea uwanjani, lakini Chico Ushindi amekwisha rejea na majeruhi wengine ambao tulikuwa nao kama ambavyo mliona kina Jesus Morocco na nini walikushaanza kurejea na wapo kikosini. Kwa ujumla wake kikosi kinaendelea vizuri. Tunajiandaa kwa mchezo dhidi ya Namungo, mchezo ambao kwetu sisi hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu tunafahamu kwamba Namungo ni timu ambayo tangu wamepanda ligi msimu uliopita hatujaweza kuwafunga kwenye ligi. Lakini tunataka msimu huu tukawafunge na tuchukue pointi 3. Kwa hiyo hili litakuwa ndio kipaumbele chetu kwenye mchezo huu dhidi ya Namungo, na tunaamini mwalimu anaandaa kikosi cha ushindi kulingana na aina ya wachezaji ambao amekuwa nao kwenye kikosi.
Na baada ya Namungo, watani wenu wako mbele pale Bumbuli, watani vipi wanakwenda kutoka? Manake Namungo umeshasema kwamba mko serious sana kuelekea mechi hii. Mechi ya watani vipi?
Mechi ya watani ni moja ya mechi nyepesi ambazo sisi huwa hazitupi tabu.
Yeah?
Ni mechi nyepesi ambazo sisi kama Young Africans huwa haitupi tabu sana katika kujiandaa na kujiandaa. Kwa hiyo tunapojiandaa na Namungo humo humo tunaweka maandalizi kwa ajili yao, kwa sababu tunajua dozi yao wao ni kidogo tu. Na wamekuwa na kawaida katika misimu yote hii mitatu wanatuchangia alama 4. Kwa hiyo tunadhani sasa hivi walichukua alama moja, wamekwisha tosheka nayo. Tunakwenda kuchukua alama zetu zingine 3 kama ambavyo imekuwa kawaida yetu.
Na kulikuwepo na taarifa kuhusiana na mechi yenu dhidi ya Ruvu kuhamishiwa Kigoma kule Lake Tanganyika. Taarifa hii imefikia rasmi klabu ya Yanga kwenye management.
Ya, taarifa tumeipata rasmi kwamba mechi inakwenda kuchezwa Lake Tanganyika na tumeipokea. Tunajiandaa kwa ajili ya kwenda Lake Tanganyika, na sisi Tanzania uzuri wetu ni kwamba anatupeleka tu kwenye mashabiki wetu. Tutakwenda Lake Tanganyika kwa ajili ya kupambana kuchukua alama 3 na tutazipata, lakini pia tutakwenda Lake Tanganyika au mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kusajili wanachama kwenye mfumo mpya wa kidigitali. Kwa hiyo Ruvu ametupa sababu ya kwenda Kigoma ambayo sababu nyingine pia itakuwa ni kuwafikia wanachama wetu wa Kigoma kwa ajili ya usajili wa kidigitali. Kwa hiyo taarifa imekwisha fika na tutakuwa Kigoma, wananchi wa Kigoma wajiandae kutupokea.
Asante Hassan, na neno lako labda kwa wananchi la kumalizia.
Wananchi, niwaambie kwamba timu iko vizuri, tuendelee kuomba heri, tuendelee kushikamana, tuendeleze umoja na tuendeleze mshikamano ambao tumekuwa nao. Lakini yote kwa yote tusapoti Royal Tour ya mama kwa kuangalia, lakini pia kuitangaza tunapopata nafasi ili nchi yetu iweze kufahamika kimataifa.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Afrika Hassan Bumbuli. Tumezungumza naye machache hapa kuhusiana na kile ambacho kimefanyika na mambo mengine kuhusu klabu hiyo ya Yanga Afrika. Nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo, mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na wadhamini wetu wengi wakiwemo K4S Security, tunao Merere Sportswear, Robi Sportswear, tunao pia Vunja Bei, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited. Na asante kwa kuwa na sisi Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.